Ni mwendelezo wa ripoti mbalimbali kupitia Uhondo Online TV, ripoti kutoka mkoani Dodoma. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza kuwa ifikapo Oktoba mwaka huu mradi wa majengo ya wizara mbalimbali unaoendelea katika mji wa serikali uwe umekamilika na kuwekwa samani, ili azma ya serikali ya watumishi kuhamia kwenye majengo hayo ifikapo Januari mosi mwaka 2024 itimie. Waziri Mkuu ametoa maagizo hayo Julai 3 mwaka 2023 baada ya kukagua ujenzi wa mji wa serikali na uwanja wa Mashujaa Mtumba jijini Dodoma.
Sasa malengo ya jumla ni yale ambayo kwa mawaziri na makatibu wakuu mnajua tulijiwekea malengo kupitia baraza letu la kazi kwamba inapofika Septemba 30, lakini bado tumeongezea mwezi mmoja kufikia 30, tarehe 30 mwezi wa 10, majengo haya yao yamekamilika. Na kutoka hiyo Septemba hiyo 30 kwenda Oktoba 30 mpaka Disemba ni muda ambao tumewapa wizara kuweka zabuni za kuleta furniture kwenye ofisi zetu. Tunataka kuona kuanzia tarehe 1 mwaka mpya wa kwanza wa mwaka 2024 watumishi wakiwa wanaanza kazi kwenye majengo haya. Na sisi tumepeleka malengo yetu kupitia muhtasari yetu ya baraza la kazi kwa Mheshimiwa Rais, na anasubiri kuona hayo. Sasa ni jukumu letu sisi ambao tumepewa dhamana ya kusimamiana, kila mmoja kusimamia kwenye eneo lake. Waheshimiwa mawaziri, makatibu wakuu, wakurugenzi mliogawana majukumu kwenye sekta kuhakikisha kwamba ujenzi unaendelea, fanyeni hivyo kwa kuwasimamia wakandarasi wetu na wale wasimamizi waelekezi wahakikishe kuwa kazi inakamilika kwa kipindi hicho. Tafuta mbinu mbalimbali za ujenzi bila kuathiri viwango vya majengo. Majengo hayo yakamilike. Moja ambayo ni ya wazi ni kujenga usiku na mchana, na tulielekeza kwamba hii ndio mbinu sahihi ya kukamilisha majengo hayo kwa wakati. Kwa hiyo jipangeni vizuri wakandarasi, makatibu wakuu jipangeni kuelekeza ile kamati yetu ya ujenzi inayosimamiwa na katibu mkuu pamoja na mkurugenzi wa uratibu na bwana Meshak. Simamieni, piteni kwenye miradi, ona kila mkandarasi kwenye eneo lake anaongeza muda na usiku pia. Wafanyakazi wapo, kama fedha mnalipwa basi ongeza leba, watu wajenge usiku na mchana, na wekeni zamu za usimamizi. Nataka tumalize, hatuwezi kuwa tunakaa wakati wote tunajenga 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 tu tukiwa tumeshapanga mpango wa kukamilisha majengo hayo. Tunapotumia fedha za serikali kwa ajili ya miradi, Watanzania ambao wanalipia kodi wanatarajia kuona miradi hii ikitumika, inakamilika na inatumika. Watanzania wanatamani kuona wafanyakazi mkitoka kwenye haya magorofa kuwa ndio vituo vya kazi, na tunaamini ndivyo ilivyo kwenye wizara zenu. Kuna hatua ya kwanza ya majukumu unapotoa huduma, na mwingine anahitaji hatua ya pili chini ya wizara hiyo hiyo. Tunataka tuone haya hatua hizi anazozipitia huyu mteja wetu ziwe kwenye jengo moja, kama vile one stop center. Kwa tukamilishe kazi za ujenzi wa majengo haya kwa malengo tuliopewa na mkuu wa nchi, tumalize kwa haraka ili mambo mengine yaweze kuratibiwa ya kuimarisha mji wa serikali. Tumetoa maelekezo kwa wakandarasi, na bahati nzuri kila eneo tumekuta wakandarasi, na wakandarasi wengine wana majengo ya wizara mpaka 8. Kwa maelekezo haya ni kwa wizara zote, ongezeni leba, uwezo mnao, na mwanze kujenga, mkamilishe. Tunapojenga kulikuwa na changamoto ya upatikanaji wa fedha ambayo Wizara ya Fedha imefanya vizuri, imeratibu. Tulitoka kwenye mfumo ule ambao ulikuwa na wakati mwingine unachelewa kwa sababu ukitoa certificate lazima ulete kamati ihakiki ulichokifanya, alafu akishalipa unaendelea kujenga, wenyewe wanaita IPC. Sasa mmebadilisha hiyo, mmepeleka kwenye mfumo unaitwa milestone wa kumwezesha mkandarasi kutengeneza mahitaji yake, alafu mnampa uwezo wa kifedha Anaenda kuchukua kwa bulk, alafu anajenga kwa spidi ile inayokubalika. Ndio mfumo ambao wengine wameshaanza kuutumia, wengine wanaendelea kuthibitisha kuhama kutoka mfumo wa awali kwenda mfumo mpya. Hiyo itumike, na nimesikia makatibu wakuu mmeridhika sana na utaratibu huo. Wakandarasi mmesema kwamba mfumo huu wa pili ni mzuri. Sasa kama ni mzuri, basi nataka tuone kazi ikienda kwa kasi. Mheshimiwa Mawaziri, makatibu wakuu, tumemaliza bunge, sasa ni kazi. Tumemaliza bunge, tumepitisha bajeti zetu na mwaka wa fedha umeanza leo siku ya tatu. Twende kazini. Moja kati ya majukumu ni kusimamia majengo haya kukamilika. Haipendezi waziri au katibu mkuu unamaliza wiki nzima, wiki mbili, hujaja kuona mabadiliko ya kutoka siku ulipofika na siku nyingine. Sasa tujipange vizuri, tusimamie kazi. Sasa pamoja na mpango kazi wako ulionao, lakini kutembelea mji wa serikali ni muhimu zaidi. Na kwa kuwa mnafanya kazi hapa hapa kwenye ofisi za zamani, basi kazi hiyo usimamizi wake ufanywe pia unapoingia. Kabla hujaingia ofisini, nenda kapata taarifa na mkandarasi. Jana ni ukuta hapa, je, leo kuna nini? Uone kama kuna mabadiliko. Tukiwa bize kusimamia, tutakwenda na kazi itakamilika kwa wakati. Kwa hiyo tuna kazi hiyo ya kufanya.
Kwa upande wake, waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Jenista Mhagama amesema mbali na mradi wa ujenzi wa majengo ya wizara, pia mradi mwingine unaotekelezwa katika eneo hilo ni ujenzi wa uwanja wa Mashujaa ambao utakuwa na mnara utakaoongoza kwa urefu barani Afrika. Mnara huo utakuwa na urefu wa mita 110.
Hii parade ground ni eneo dogo sana la mradi mkubwa wa eneo hili ukiacha ujenzi wa majengo ya ofisi za serikali. Hii ni eneo dogo la phase 1. Tunajenga eneo la parade, litakuwa na viwango vya kimataifa. Hapa kutajengwa majukwaa, hii parade ground, bustani, mnara mkubwa mzuri wa kimataifa wa mashujaa. Huo mnara wa kwanza wa kimataifa wa mashujaa. Hii ni phase 1. Hapo katikati tutakuja na phase 2, itajengwa bustani ya kimataifa. Kutakuwa na vivutio mbalimbali, bustani za maua, migahawa, maduka, viwanja vya michezo na vitu vingi vya namna ya vivutio vya eneo ambalo ni zuri la mapumziko, eneo la makutano, eneo la kiserikali, la kimji kwenye jiji la Dodoma itakuwa hapa.